This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Bwana asifiwe sana. Nataka kulete wonderful revelation kuhusu desert life in relation to revival. Bwana asifiwe sana. Tusome Deuteronomy 32 na mstari wa 10. Inasema, alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho lake. Bwana asifiwe sana. Biblia hapa inarifaa kuhusu wana wa Israeli. Na wana wa Israeli mnajua ndio mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Ndiposa hapa Mungu anazungumza ni kama mtu mmoja. Lakini what is very important ni ya kwamba alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Nataka kusema kwamba ndugu na wadada, Mungu huweza kuangalia maisha yetu na huweza saa ingine kuyakubalia yapitie katika jangwa. Nataka kusema kwamba jangwa, tunapozungumza jangwa katika lugha hii ya kiroho, tunazungumza juu ya mahali ambapo hapana mazao, mahali ambapo pamekauka, na pia tunaweza rifaa maisha ambayo yamekauka, maisha ambayo hayana mazao, maisha ambayo ina masumbuko, maisha ambayo yana ungumu. Tunapozungumza juu ya desert life kwa Mkristo, tunazungumza majira ambayo Mkristo anajikuta ya kwamba ameingia katika majira ya maisha ambayo ni kama nchi ya desert ambayo haina mmea unaweza mea huko. Nataka kuwaambia ndugu na wadada, njia za Mungu zinatisha sana, na njia za Mungu zinastaajabisha sana, na njia za Mungu zina hekima yake ambayo sisi wanadamu saa ingine hatuwezi kuelewa. We only follow forth. Watu wengi watumishi wa Mungu, Mungu aliwaruhusu waingie katika season ya jangwa ama ya desert katika maisha yao, akiwa na makusudi matakatifu na maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu inaonekana katika jangwa ama desert ni mahali ambapo Mungu ana release a divine spiritual exchange. Na mfano mzuri ni Musa. Alipotoka Misri, alitoka akiwa na udhaifu na uoga na kusumbuka. Alitoka akiwa anajidharau sababu alishindwa kucontrol temper yake. Alitoka Misri akiwa akisikia ni kama amemkosea Mungu na ni kama hawezi kubalika mbele ya Mungu na mbele ya watu. Alitoka na aibu alipotoka Misri. Na Biblia inasema ya kwamba alipotoka Misri ili atorokee Firauni, alienda kwenye desert, alienda kwenye jangwa. Na huko Mungu akawa amemtayarishia mtu mmoja, kuhani wa madhabahu ambayo ni si ya Mungu, kuhani wa madhabahu mengine, na alikuwa anaitwa Jethro. Na Musa akajikuta anakaa huko mpaka ameoa huko. Biblia inasema miaka 40 akakaa huko, mpaka siku moja Mungu akamtokea akiwa katika kichaka ambacho kilikuwa kinaungua na hakiteketei. Na Musa alipoona hivyo akasema, nitageuka niangalie maajabu haya. Kwa sababu Mungu huweza kutugutua na maajabu yake. Mungu, umesikia vile nimesema, Mungu huweza kutugutua.
Saa ingine, wandugu na wadada, you are in a position ambayo inatakikana Mungu atikise maisha yako na njia fulani mpaka ugutuke. Hallelujah. Saa ingine uko katika maisha ama umepitia katika jangwa ya maisha, hakuna kitu kwako kinafanya kazi, unajikuta ni kama mumekosana na kila mtu, mpaka unasikia umejidharau na umedharau Mungu kwa sababu ya udhaifu wako wewe mwenyewe. Musa alikuwa na udhaifu wake wa kukasirika mpaka anaua mtu. Kwa hivyo alitoka Misri akiwa amesononeka kwa sababu ya udhaifu wake yeye mwenyewe. Kwa sababu udhaifu wake huo ulikuwa unamuaibisha na udhaifu wake ulimfanya asikie ni kama amefail. Hata sisi wandugu na wadada katika maisha haya tunaweza kujikuta ya kwamba tukiwa tu tumeokoka na tukiwa tunamfanyia Mungu kazi, udhaifu wetu wa ubinafsi wetu na udhaifu wetu wa kimwili una cause maisha yetu yaweze kusikia ya kwamba yamepungukiwa, na tunasikia kwamba tungetaka kutoroka tutoke kwa Mungu. Na wengi hutoroka, wanatoka kwa Mungu, wanatoroka kabisa. Hata mimi nimeshafika situation kama hizo, lakini hauwezi jua. Yangu nilikaa karibu mwaka nikiwa nimekaa hivyo. You know, I want to tell you for sure, watu wengi hata ukiwaona kanisa maisha yao iko nje kabisa. Kuna watu hata ukiwaona kanisani hapa maisha yao ya kiroho imepiga stop. I wish I'm speaking to pastors. Yes. Lakini hata wandugu, hata wewe usikie, hata dada na wewe usikie, kwa sababu wewe ni mlinzi na mtunzi wa dada yako na ndugu yako. Unaweza kuona maisha ya mtu yamepiga stop. Unaweza ona mtu si kama anataka kugather na watu wale wengine, anataka tu kukaa peke yake na anakuja kanisani. Mwingine anakuja kanisani lakini moyo wake umenyamaza. Sijui kama umeshakaa moyo hata akija maombi amenyamaza tu, roho yake imenyamaza tu, haitaki mambo. Sasa hiyo anakuwa na temper sana, ukimzungumzia sana mtakosana. Hata ma preaching zako sasa hiyo huwezi angalie bwana. Ya? Sianze kuambia watu wengine walitoka nyumbani namna gani, mnakaa namna gani, kwani hamkukula nyumbani? We waacha, poa moto yako iko motoni. Ukiingia unajua unataka kujifanya kama wewe ni malaika, uishiki hii dunia. Yes. Mungu ruhusu watu wapitie hiyo. Tunaona tunataka kufanya reference ya watu wawili watatu ili tuweze kuelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu tayarisha mioyo yetu kwa sababu ya muondoko. You know, tulisema revival ni muondoko wa kiungu. Revival ni kutembelewa na Mungu. Revival ni wakati ambapo Mungu amekuja kufanya upya vipawa vyake ndani yetu. Praise the name of the Lord. Revival ni saa ile Mungu anakuja kuchemsha mioyo yetu, tunakuwa na zeal. Hallelujah. Revival ni saa ile Mungu ameimpact mioyo yetu na neno lake, tunapolizungumza linakuwa na effect kubwa zaidi ya kawaida. I love to hear that. I love to hear that. Amen. Hallelujah. It helps me to understand, I mean to see your understanding. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtu wa kanisa ya Kipentekosti ya hallelujah and amen. You can say as many hallelujahs as you want. Sasa hiyo ndio nasikia tuko karibu sana kupata breakthrough. Now, nasema ya kwamba Musa alitoka kwa Misri. Misri ndio mahali pale ambapo assignment ya kazi yake ilikuwa. Misri ndio kulikuwa assignment yake. Sasa akatoroka akaenda kwa Jethro. Nashukuru Mungu, hata saa ile mtu ametoroka, ametoka, lazima Mungu atafuatana na yeye. Lakini ni Mungu uruhusu mtu apitie hiyo maisha ambayo tunaita ni ya desert. Hata kwamba katika sense za kiroho unakuwa uko dry. If I'm trying to explain this. Yeah? Desert life unajikuta kwamba hata maisha ya kiroho you are dry. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kukuambia kwamba leo nakuletea habari njema. Amen. Ya kwamba ni katika desert ambapo Mungu uruhusu mtu apitie ili aweze kuhumble moyo wake, ili moyo wake uweze kupata kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba ni Mungu aliruhusu wana wa Israeli Wapitie katika jangwa ili ya kwamba mioyo yao iweze kunyenyekea. Haleluya. Ili waweze kupondeka mioyo yao, ili waweze mioyo hiyo yao iweze kupokea kile Mungu ameweka tayari katika maisha yao. Katika desert, hapo ndipo Mungu huweza ku release divine spiritual exchange. Anakubadilishia udhaifu wako, anaurilizia neema. Neema ni nguvu za Mungu ambazo zinakusaidia ufaulu katika udhaifu wako. Hiyo isipofanywa hivyo na Mungu, hatuwezi kutimiza makusudi ya Mungu, sababu tuko katika mwili na udhaifu wa mwili unaweza kuovertake makusudi ya Mungu ndani yetu. Musa alipokaa katika jangwa, Mungu akadeal na udhaifu huo wake na akamtayarisha, akamwexchangeia na neema, grace. Hallelujah. Grace ni kuwa na ability ya kuweza kushinda udhaifu wa kimwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika desert ndipo pale ambapo Mungu uupgrade udhaifu wa mtu. Uupgrade, sorry, I wanted to say, because I have my notes in English, I'm trying to translate. Mtu aseme amen na nipate roho ya kuweza hiyo. Bwana asifiwe sana. Sababu wengi tunataka wengi wa benefit na what I'm saying. Si ndivyo? Oh, now I'm on this point niko katika point hii ya kwamba Mungu katika desert, hapo ndipo tunaona ya kwamba hata akampea Musa boldness ya kuweza kufanya kazi yake. Unaona, baada ya kukaa desert miaka 40 na Mungu kudeal na moyo wake, tunaona akirudi kwa Firauni akiwa na ujasiri. Anarudi kwa Firauni akiwa na ujasiri mkubwa. Si vile alienda huko akiwa, alitoroka huko akiwa na nini? Akiwa na uoga, lakini anarudi akiwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Kile kingine nataka kusema ni ya kwamba katika desert, hapo ndipo Bwana ana align mioyo yetu na mili hii iweze kuwa sambamba na makusudi yake. Hapo ndipo Mungu huweza kualign, okay, kuweka laini mili hii yetu na mawazo yetu na roho ya mwanadamu ili ya kwamba iweze kupata neema ambayo itasaidia kuwa sambamba na makusudi ya Mungu. Ikikosa hiyo, ndugu na wadada, utaishi maisha ya vita vya kiroho. Utaishi maisha ya mvurutano katikati ya roho wa Mungu na roho yako. Kwa sababu roho wa Mungu anataka uende upande huu, mawazo yako yanakwambia upande huu ingine ndiyo njia. Utakuta ya kwamba usipopokea hiyo neema, unakontroliwa na mawazo ya mwili. Na yeyote yule ambaye anakontroliwa na mawazo ya mwili ni mwadui na roho wa Mungu. Warumi 8, Biblia inasema kwamba let's look at it. Warumi 8, Warumi 8, mtaseme haleluya. Mstari wa 5, those who live according to the sinful nature have their mindset on what that nature desires, but those who live in accordance with the Spirit have their mindset on what the Spirit desires. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri Mambo ya mwili. Sinaona kama ni Kiingereza tungeelewa sana mambo ya mindset. Mindset ni mawazo yako yanaweza kuwa shaped na mambo mengi yale yamekuzunguka. Hiyo ina contribute vile mind yako itakuwa set. Na sasa hapa Biblia inasema ya kwamba wale wanaishi katika hii dunia wakiwa their mindset on what the nature desired. Mindset yao ni mambo ya raha ya dunia. Hawa watu hawawezi kuwa kufaulu katika mwito. Biblia inasema mstari wa 6, the mind of a sinful man is death, but the mind controlled by the Spirit is life and peace. The sinful mind is hostile to God. He does not submit to God's law, nor can it do so. Sasa hiyo mindset ya mwanadamu ambayo iko engulfed na dhambi, na hizo dhambi zinatokana na matamanio ya moyo wake kwa kutamani mambo ya dunia, huyo mtu hawezi pendeza Mungu, na huyo mtu hawezi tumikia Mungu. Lazima Mungu atende something in your life ili ya kwamba ang'oe hizo mbegu. Bwana asifiwe sana. Sababu katika desert hapo ndipo una encounter roho wa Mungu. Sababu katika desert utakuta kwamba ukiwa katika desert mind hii inakuwa oppressed. Alafu spirit yako inaanza kusearch for the supernatural power of God. Na hapo ndipo ona mtu akipata shida anafanya nini? Anapotelea wapi? Kwenye maombi. Saa ile anapitia katika desert, saa hiyo ndio ana bidii ya kumtafuta Mungu. Saa ile na mambo yameshindikana na anaona things are impossible to move. Saa hiyo ndio spirit yake inakuwa hungry. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu aliwaongoza wana wa Israeli in the desert ama through the desert ili ya kwamba waweze kuwa ni kufunga wanafunga. Alikuwa anawapea chakula to their own measure, rather to his own measure. Hiyo ilikuwa kupitishwa hiyo desert ilikuwa ni kama saumu ambayo Mungu alikuwa anawapitisha. Kwa sababu saa ya saumu, saa hiyo ndio mtu uoppress mawazo hii ya mwili. Ana suppress mawazo ya mwili, anayadunisha mawazo ya mwili. Ndiposa wale wako hapa katika fasting, what first is happen, kile cha kwanza kinafanyika ni mawazo ya mwili na fikira ya mwili inakuwa oppressed na ingine inauawa ili your spirit iwe released. Sababu saa ile iko engulfed, imezungukwa na desire za mwili na matamanio ya mwili, haiwezi kuwa released. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu akawapitisha wana wa Israeli jangwani, akawanyima chakula ile walikuwa wanakula Misri, malenge na nini kila kitu akawanyima. Sasa yeye ndio alikuwa anawapea mesha ya chakula ya kila siku, na ukijaribu kujiwekea inaoza. Na sababu katika Deuteronomy Biblia inasema ya kwamba alifanya hivyo ili awahumble. Alifanya hivyo ili ahumble mioyo yao, ili mioyo yao iweze kunyenyekea. Sababu asipofanya hivyo, wandugu na wadada, human pride, maringo na kujidai kwa mwanadamu huwa kunajiinua, huwa kunajiinua hivi kwamba kukisha jiinua ndani yako, macho ya mtu wa ndani inafungana, matamanio ya mambo ya kiungu inaondoka. Sasa hapo ndio pride, pride ni kiburi cha mwanadamu kinainuka. Sasa mambo mengine kama haya yanafanyika kwa njia ambayo saa ingine wewe hauwezi kujua. Amen. Biblia inasema, nitatafuta mahali hapo, ya kwamba watu wa Sodom, wale ambao unajua vile waliuawa, kile kilimfanya Mungu awaue ni sababu walishiba sana. Kwa hivyo utakuta kwamba Mungu ualao mtu apitie katika desert ili ya kwamba aweze kung'oa hizo mbegu mbaya, aweze kuzioppress hizo mbegu mbaya.
Bwana asifiwe sana. Tunaona katika desert ndipo Mungu utayarishia watu wake. Tumeona huyo ni Musa. Tunaona hata Paulo mtumwa wa Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya yeye kuokoka, Mungu alimruhusu aingie katika shida fulani, desert fulani. Katika Matendo ya Mitume 9 ndio Paulo aliitwa, wakakutana na Mungu na baadaye akaondoka. Alipoombewa na Anania, basi Biblia inasema ya kwamba akaingia Damascus, akahubiri kwa nguvu sana. Ninaangalia chapter ya 9 hapo verse ya 20. Verse ya 20. Verse ya 20. Tunaona Paulo akaanza kuhubiri katika masinagogi ya kwamba huyu Yesu ndiye Bwana. Tuendelee kidogo. Na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaua walioliitia jina la hilo huko Yerusalem? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Tuendelee tu, I need to get somewhere. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kwamba huyu ndiyo Kristo. Mstari wa 23. Biblia inasema hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Sasa tunaona amekuja kwa nguvu sana, lakini immediately amefungwa breki, ameingizwa desert. Watu wanaanza kumdharau, watu wanapanga kumuua. Unaona? Okay? Biblia inasema ya kwamba hawa watu panga vile watakavyomuua, lakini akatoroshwa. Alipokuja Jerusalem, mstari wa 26, mstari wa 26, na Sauli alipofika Yerusalem alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimuogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Hata anapokuja kwa Wayahudi akatoroka akaenda Jerusalem. Hata alipoenda huko basi hawakumkubali. Tunaona ya kwamba hiyo ni desert fulani ambayo Paulo anaingia, na amejazwa na Roho na miujiza inatendeka, lakini kuna roho ambaye anapingana na yeye, na roho huyu unatoka hata kwa watu wa kanisa Wayahudi, inatoka kwa watu wa dini Wayahudi. Kwa hivyo majaribu yako mengi utakuta ya kwamba haiko mbali sana, iko tu na wale mko nao kanisani, iko tu na wale ambao mnatembea nao, iko tu na wale ambao mnafanya kazi nao. Bwana asifiwe sana. Tunaona ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu baada ya hiyo akatoka akarudi kwao kule Tarsus, kule alizaliwa, akarudi huko akakaa huko. Na huko nataka kukukumbusha ndiko rafiki yake Barnaba alikuja kumtoa ili amlete Antiokia. Hiyo miaka yote ni miaka ya desert. Akawa peke yake, akawa moyo wake unaumia. Lakini sasa kile ambacho nakuambia, Acts of the Apostles chapter 13, tunaona revival katika mji wa Antiokia. Tunaona revival katika mji wa Antiokia. Na Barnaba alipokuja, alipoona neema, haleluya, alipoona neema ile inafanya kazi, chapter 11 ukianza mstari wa 12, okay? Alipoona neema inayofanya kazi, akaenda kumtafuta rafiki yake Paulo. Akajua rafiki yangu ako katika desert. Na Biblia inasema ya kwamba wakakuja wakakaa hapo, wakaomba, wakamsifu Bwana. Ndio chapter 13 verse 1. Tunaona sasa huo mji ulikuwa na revival. Ulikuwa na revival kubwa sana. Mungu akawatembelea.
Mungu akawazungumzia akasema, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Walikuwa wameitwa zamani, lakini walikuwa wanapitishwa katika desert ili Mungu adili na ubinafsi wao. Na kwa hivyo nataka kuleta statement mbili tatu, wa ndugu na wadada, niseme ya kwamba kuna situation ya maisha yako ambaye haiwezi kuruhusu Roho wa Mungu ashuke na akutumie katika majira kama haya. Lakini nashukuru Mungu sababu tunapojiachilia kwa huyu Mungu, yeye kwa njia yake udili na sisi, kututakasa, kutusafisha, kutuweka laini, ili ya kwamba tulainike tuweze kutumika katika makusudi yake. Hallelujah. Mungu huweza kudeal na sisi na mioyo yetu na njia very, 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 very special. Na kila mtu Mungu ana njia yake ile udeal na yeye ili amprepare for a divine visitation. Sababu nayo divine visitation, Mungu to visit katika majira tofauti tofauti. Na Mungu to visit katika level tofauti tofauti. Ndio nilikuwa nikifunza hapa juu, revival begins with you. Nikasema ya kwamba Mungu kabla hajatembelea umati, tunangoja atembelee walevi, lakini hawezi tembelea walevi kwanza, anatembelea kanisa kwanza. Hallelujah. Wale si wale walikuwa nje huko walijazwa na Roho, ni wale walikuwa katika nyumba ya juu wamengojea watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi nataka kusema ya kwamba jambo la pili ni ujue ya kwamba lazima Mungu atakuleta mahali. Baada ya kukutana na wewe, lazima Mungu akulete mahali pale ambapo assignment yako itaweza kuchomokea. Ya Paulo ilichomokea Antiokia. Hallelujah. Ya Musa alirudishwa Misri. Yeah. Bwana asifiwe sana. Na ni lazima uwe na the right people. Lazima uwe na the right people. Lazima uwe na the right ushirika. Praise the name of the Lord. Hauwezi kutwa tu uko unafanya mambo ovyo ovyo. Lazima uwe pahali pale ambapo Mungu amesema atashuka. Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli, anaambia Musa, ambia watu tukutane katika hema, wakutane katika hema. Walipokutana, Mungu akashuka. Kuna specific areas zile Roho wa Mungu na njia yake amepanga mahali ambapo anakutana na wewe. Kuna mwingine hata anaweza kukutana na yeye na barabarani, tuna njia very special, lakini kama moyo wako uko aligned, kama moyo wako uko aligned. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo the atmosphere ni muhimu sana ya mahali wewe uko na uko na kina nani. Ni muhimu sana basi kujua kwamba unashiriki wapi. Kuna mahali ambapo ukiwa unashiriki, Roho wa Mungu akushukie, uanze kuonyeshana ama kufanya kazi ya Mungu, utakuwa kama Paulo. Paulo watu walipona, watu waliokoka, watu walifanya nini? Lakini Wayahudi walipanga kumuua. Sababu hakukuwa mahali ambapo panafaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya wale wote wanasikia huu ujumbe. Jaribu sasa kuomba Mungu aku connect na the right people and the right place. Kama nimesema mara nyingi, I know God is preparing people in a very special way. I know God is building the life of people in the right way. I know kabisa ya kwamba kuna moto ambao Mungu anachochea ndani ya kila mmoja wetu. Sababu moto lazima utoke katika kila mmoja wetu. Lazima kila mmoja wetu awe amebeba huo moto. Bwana asifiwe sana. Lazima kila mmoja wetu awe amebeba huo moto. Kwa hivyo ninajua Roho wa Mungu anachochea moto ndani yetu. Kwa njia gani? Kwa njia saa ile tumekuja katika maombi, saa ile tunajiachilia katika maombi, saa hiyo ndio Roho wa Mungu anakoroga moto ndani yetu. Roho wa Mungu pia anakoroga moto ndani yetu kwa sababu ya kuturilizia njaa ya kiroho. Tunasikia tunataka mambo ya kiroho, tunataka maombi, tunataka kusikia kutoka kwa Mungu. Hallelujah. Hiyo inachochea moto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema, one thing I desire, one thing I seek. Psalms 27 verse 4. One thing I desire, one thing I seek. Ni kukaa katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anavuta watu, anawavuta.
Nataka kukuambia si watu wote wamepewa opportunity ya kukaa mbele za Mungu kama wewe. Si watu wote wanaweza kaa masaa haya yote wajalala kama wewe. Huyu ni Mungu. Oh, hallelujah. Naona watu wale kama tuko mbali sana. Nimesema si watu wote, si kila Mkristo anaweza kuweza kukaa mbele za Mungu kama wewe. Ati nafasi siku moja. Oi, mwingine akifast tu lunch, ikifika saa 9 mtamletea ambulance. Magoti imepigana, sijui tumbo imeuma, sijui because I've never been in that place. But nasikia watu wakipeana hadithi. Yes. Ni neema ambayo Mungu amekushukishia. Na wakati Mungu ameshukisha neema, tumia hiyo neema. Tumia hiyo, sababu hauna uhakika kama utaipata kesho. Hauna uhakika kama itarudiwa kesho. Hii ni siri ya mambo ya kiroho. Sasa unasikia mvuto wa Roho Mtakatifu, straight away do it. Kama mvuto wako ni kupiga magoti uombe, omba. Kama unasikia mvuto wako ni kusifu Bwana ukiwa ndani ya wapi, ukiwa barabarani, ukiwa kwa matatu, ukiwa juu ya gari yako, ya pikipiki yako, baiskeli yako, just worship the Lord. Hallelujah. Yes. That grace ile iko unaiconsume. Kuna majira unasikia kwamba una hunger ya kutafuta Mungu. Yes. Unasikia hakuna, si ya kwamba uko na need yoyote, si kwamba una shida. Kuna watu wako hapa hawana shida yoyote. Yes. Of course kuna wale ambao wana shida, sababu pia Mungu vuta watu na mashida. Musa alivutwa sababu ya shida yake. Akavutwa into the desert na sababu ya shida yake. Kuna watu hapa ambao pia wamevutwa na Mungu na njia hiyo, lakini wakishafika katika madhabahu matakatifu hawawezi ombea mambo yao, wanaanza kulilia mambo mengine. Mungu anaanza kuchochea moto ndani yao. Bwana asifiwe sana. Nataka kuwaambia these are very very special times. We must be spiritually sensitive. Hallelujah. Nataka kusema hivi mambo machache pia, niseme ya kwamba hii desert pia ni situations ambazo Mungu anaruhusu mambo ambayo unapenda yakose kutimia. Mungu anaweza kukuingiza katika desert fulani kwa njia ambayo mambo unayoyapenda, mambo ambayo unayotamani yanakosa. Unafunga, unawacha kula, unatoa sadaka, unatoa sijui ya nini, nothing is happening. Ni Mungu anakuvuta. Hallelujah. Uache kujililia we mwenyewe, utulie mbele za Mungu, uanze kutafuta uso wa Mungu. Hallelujah. Uvunjike mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kutafuta uso wa Bwana ni kutaka kujua makusudi ya Mungu. Kutafuta uso wa Bwana ni kutaka kuelewa Mungu anataka nini. Ni moyo ambaye una shauku kubwa. Ni moyo ambaye una njaa na kiu ya mambo ya kiroho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hapo ndipo moyo wako unaingia katika mode ya kumtafuta. Kumtafuta. Hallelujah. Yaani unakaa ni kama there is nothing you know mambo ya kiroho. Hapo ndipo Paulo anasema ninatupa ile ninajua, ninazingatia yale, ninatafuta, nakimbilia, natamani kuyapata yale yaliyo mbele. Mtu ya Mungu akikosa hiyo anakuwa bure kabisa, anakuwa baridi. Huyo mtu anapotea. Huyo mtu sensi zake za kiroho zinakufa. Huyo mtu ukirudi kumkuta anafanya vituko vituko, anaongea ovyo ovyo, anatenda matendo ovyo ovyo. Hallelujah. Inua mkono wako juu. Sema nyuma yangu, katika jina la Yesu, ninaomba Mungu aweze kunisaidia niweze kuelewa majira ya kiroho katika jina la Yesu. Amen. Basi hiyo nitafuata na kusema kwamba desert life hufungua maisha yetu, ama ufungua, acha niweke hivi, ufungua spiritual doors. Maisha haya hufungua spiritual doors, milango ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yes. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Luka 4 vile Yesu alipelekwa katika desert na Mungu na Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu aliyempeleka katika jangwa.
Si mtu yoyote. Alivutwa na Roho wa Mungu akaongozwa mpaka katika nyika. Na Biblia inasema ya kwamba, inasema very specific ya kwamba Yesu, Luka 4 mstari wa kwanza, Yesu akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akarudi kutoka Jordani, akaongozwa na Roho. Okay? Akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40. Kiingereza inasema kwamba he was led by the Spirit in the desert. He was led by the Spirit in the desert. Na kile tunajua wandugu na wadada, Yesu alipofika kule, ingawaje kulikuwa ni season ya mateso mengi na shetani, lakini unaona anapotoka katika jangwa, Yesu yule ni tofauti kabisa na Yesu yule wa kwanza. Mstari wa 14 inasema Yesu akarudi, Galilaya. Yaani alipotoka katika jangwa akarudi Galilaya kwao. Sasa huko ndio tunaona mambo makubwa yanatendeka. Mbingu yake imefunguka. Hallelujah. Assignment yake imekuwa very clear. Vile na rekodi vile Yesu waling'eng'ana na shetani. Vile inazungumza juu ya encounter ya Yesu na shetani. Lakini alipotoka katika hiyo desert, pale chini mstari wa 18, Yesu anaongea kuhusu statement yake ya mwito. Ameijua akiwa desert, alijua ameitwa kwa sababu gani. Hallelujah. Mungu alimfunulia na njia kubwa sana. Hallelujah. Akasema Roho wa Mungu yuko juu yangu. Hiyo ni statement hakukuwa amesema mbeleni. Biblia inasema kwamba baada ya hayo akaenda Kapernaumu, mstari wa 31. Na siku ya Sabato akaanza kufunza na watu, mstari wa 12, mstari wa 12, Luka 4 mstari wa 12. Biblia inasema kwamba they were amazed at his teaching because his message had an authority. Desert ni mahali ambapo nilisema ya kwamba pa exchange, divine exchange. Sasa tunaona amepata uwezo. Okay? Maneno yake yanaonyeshana uwezo. Sasa haongei tu mambo empty. Sasa hapa ndio kanisa ina shida. Mahubiri yetu tunaweza hubiri, tunaweza align mambo yote mazuri, tunaweza toa philosophical statements, lakini ikikosa uwezo wa Mungu ni kazi bure. Kile kilileta tofauti kati ya kanisa la mitume na kanisa la Wayahudi na Masadukayo na Mafarisayo ni kwa sababu mahubiri ya mitume yalikuwa na uwezo wa Mungu. Yalikuwa na uwezo wa Mungu. Walikuwa wanahubiri, watu wanadungwa moyo. Matendo ya Mitume 2. Ati Paulo anazungumza tu, watu 3,050 na 500 wanaokoka. Hana PA kama hii. Can you imagine? Hana PA, lakini neno lake lilipenya ndani ya watu wengi, watu 3,000. Sasa kama waliokoka 3,500, si lazima walikuwa wengi. Kulikuwa na watu wengi, sababu Biblia haijasema watu wote waliokoka, inasema the number waliokoka. Ni kitu gani unaona hapa? Uwezo wa kiungu. Biblia inasema wakadungwa mioyo. Wale walikuwa nasikia wakadungwa mioyo. Wandugu na wadada, hapa sasa ndio unaona sisi tunaomba sana kama wahubiri, ili maneno tutakayosimama kuongea yawe na nguvu ya Mungu ambayo hugawanya mifupa na mafuta ndani. Neno la Mungu ambalo hupenya mioyo ya watu na kuitikisa, ambayo ina nguvu ya kudunga mioyo yao mpaka wajione ya kwamba hawa ni wenye dhambi. Wote wakauliza Petro, Tufanye nini tuokoke? Wandugu na wadada, ndio nilisema nikianza ya kwamba vile Roho wa Mungu tikisa mtu, kama nilikuwa kanisani nikisema kulibaliba mtu mpaka anawacha kwamba ametoa kila kitu, kuna bakia uwepo na nguvu za Mungu. Ninaomba kwako katika jina la Yesu, matokeo ya maombi yako yawe ni uwezo. Haleluya. Unatoa ushuhuda, mtu anaanza kulia. Unatoa ushuhuda, mtu anaanza kusumbuka moyo wake. Haleluya. Unaombea mtoto wa jirani, anapona hapo hapo. Oh, ndugu na wadada, tutembee katika nguvu. Na hizo nguvu tunapata katika exchange in the desert. Season ya fasting pia tunaitaga ni season ya desert, tukilinganisha na maisha ya Yesu. Ukisikia mtu amesema ninataka kuingia katika nyika, anasema anataka kuingia katika maombi. Katika nyika, wa ndugu na wadada, kuna mambo mazuri ambayo ni ya kutisha. Kuna mambo mazuri ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi elewa, Mkristo wa kawaida hawezi elewa. Haleluya. Tunaona maisha ya Yesu ya kwamba hapo akapokea uwezo, maneno yake yakawa na nguvu. Ya pili, hapo mstari wa 35, au tukiangalia mstari wa 33, ati katika hiyo sinagogi kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na nini? Na pepo mchafu. Huyo mtu akaanza kulia. Okay? 34 na 80. Akisema, acha, tuna nini na wewe Yesu wa Nazareti? Look here. Mpaka mapepo na Yesu hajajitangaza, lakini mapepo yanaanza kumjua. Kwa sababu in the desert ule utu wa kawaida uangushwa, unauawa, unatolewa. Mungu anakuvika utu wa kiroho. Unapata identity ya Mungu wa kiroho. I know this is very good. Hallelujah. Unajua identity? Unajua hata wewe identity. Yes, identity. Mtu akikuona anajua wewe ni nani. Kwa sababu haya mapepo hajaambiwa huyu ni Yesu. Already alijua. Mapepo yanakujua na majina yako. Na saa ile uko msafi, uko laini na level za kiroho inajua. Saa ile umeingia katika desert, katika nyika ya maombi, moyo wako unavunja mbele za Bwana. Kile shetani hutumia kushikilia katika maisha yako kinaondolewa. Kile kitu ambacho shetani hutumia, haleluya, pale yeye hujishikilia panakosa nguvu. Na anajua, anajua, anajua. Bwana asifiwe sana. Sasa topic yangu yao ilikuwa ya kwamba desert life in relation to revival. Sasa na yeye Yesu, unaona hapo revival imeanza na yeye. Hiyo chapter 4, hapo ndipo revival ilianza, ikaanza. Yesu ndio huyo anakutana na watu, anazungumza neno, watu wanaanza kusikia limewachoma. Anakutana na wagonjwa wanaanza kupona, wenda wazimu wanaanza kutoroka, wanaanza kupona. Bwana asifiwe sana. Kutoka hapo ndipo tunaona maisha ya Yesu yamechange. Yesu amechange kabisa. Ametoka kuwa kijana wa fundi wa mbao, watu wanaanza kuona his godly commission ndani yake. Leo katika jina la Yesu ninaomba chochote unachoombea Mungu na yeye atende zaidi katika maisha yako. Hallelujah. Tunaona Yesu anaongea na lugha ambayo watu wanaelewa. Tunaona Yesu alipotoka katika desert, maisha yake yanaanza kuzungukwa na uwepo wa Mungu. Tunaona Yesu alipotoka katika desert, identity yake inakuwa revealed. Hallelujah. Sasa Yesu amegain level ya hata kucommand demon in the spiritual realm. Hapa ndipo nataka kuwaambia ni katika maisha haya ya desert, hapo ndipo una gain power na authority ya kiungu ya kuweza kucommunicate na mapepo katika ulimwengu wa kiroho. Praise the name of the Lord. Moses, tuna watu wawili na compare nao up and down. Moses aliporudi Misri baada ya kukaa jangwa miaka hiyo yote, muangalie revival yake vile ilitokea. Revival, uwepo wa Mungu kaanza kuonekana ndani yake. Akisema kitu ni Mungu amesema. Anasema kwa neno langu hamtakunywa maji, itakuwa damu. Yote inakuwa. Unaona weakness yake yote ilifanya nini? Imeisha. Alafu amevikwa nguvu za kiroho. Amevikwa mamlaka. Akiinua mkono juu kunatoka mawe na mvua na moto. Inachoma wa Israeli, I mean wa Misri, inabomoa nyumba zao. Oh, hallelujah. Kwa neno lake akasema leo Firauni kila mzao wa kwanza atakufa. Si Mungu alisema, ni yeye. Hallelujah. Yeye anakuwa sasa ni mdomo wa Mungu. Kile kitu amezungumza, mbingu kimekubaliana na yeye. Sasa hii bado pia ni mystery nyingine. Vile ambavyo wewe ukiwa mwanadamu, ya kwamba mbingu inakubaliana na wewe. Mtu anaitwa Elijah alienda katika desert yake, tabu yake. Wakati manabii walikuwa wanatafuta wauawe, akatoroka, akajificha. Hiyo ni desert yake. Yes. Lakini siku moja alitoka, akawaambia kwa neno langu tukutane Karmeli. Anaambia Mungu, leo wacha ijulikane ya kwamba mimi Elijah ni mtumishi wako. Unaona mpaka mbingu inakubaliana na yeye. Hakukuwa ameenda kuomba moto utoke, hapana. Sasa ile anasema mbingu inakubaliana na yeye. Hiyo ndio ilinifurahisha kabisa. Mimi naomba katika jina la Yesu, neno langu lisije likaanguka bure. Biblia inasema Mungu hakuruhusu neno la Samueli lianguke bure. Hata we naomba neno lako lisianguke bure. Utakaponena ni Mungu amesema. Utakapofunga mbingu imefunga. Biblia inasema chochote utakachofunga hapa duniani hata mbinguni kitafungwa, na kile utafungua hata duniani kitafunguliwa. Elia akasema leo kwa neno langu hakuna mvua miaka 3.5 mpaka siku ile nitasema mvua inyeshe. Na siku ile alitokea katika desert akasema, mwambie mfalme tukutane kule Karmeli, na asikuje peke yake, akuje na makuhani wake wote. Haleluya. Alikuwa anajua anafanya nini. Alijua msimamo wake. Alijua Mungu wake vile anafanyaga mambo. Mimi huyu mtu wa Mungu hakukuwa na tashwishi na Mungu. Mimi naomba sana niwe kama Elia. Elia alikuwa amekutana na Mungu vilivyo kule jangwani. Hata sisi wa ndugu na wadada, wewe katika maombi haya unaomba, unaweza omba mwaka moja, but a time is coming. A time is coming of your life. Utasema kwa neno langu. Mimi sijui mesha ya desert yako iko namna gani. Oh, hallelujah. Mimi sijui desert ya mesha yako iko namna gani ndugu. But I want to assure you, biblically, desert comes to an end. Desert time comes to an end. Hakuna mtu yake haikufika mwisho. Ya Paulo ilipofika mwisho, akaingia Antiokia. Tunamuona anapoteremuka. Oh, Bwana asifiwe sana. Nini tunaona Paulo ananyamazisha mapepo. Nasema wewe umekuwa ukiconfuse watu hapa, leo nimesema hautaona. Naomba katika jina la Yesu, maombi yako yasiwe bure. Udhaifu wako dada uwe exchange na nguvu za Bwana. Leo ninaomba in the name of Jesus. Ninaomba in the name of Jesus. Ninaomba in the name of Jesus. Usitoke desert bure. Utoke na nguvu kama Yesu. Utoke na identity kama Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Oh, ninakuombea katika jina la Yesu. Desert yako isiwe ni ya kuumia bure. Desert ya Mungu si ya kuumiza. Desert ya Mungu ni ya kujua, ni ya kuinua. Desert ya Mungu si ya kutesa. Desert ya Mungu ni ya kubariki. In the mighty name of Jesus, your life will never be the same again. Your life will never be the same again. Your ministry will never be the same again. Your church will never be the same again. Wacha nikwambie pastor, si time unapoteza. You are not wasting time. I talk to you in the name of Jesus.
Oh, in the name of Jesus, your identity will be sure. Power and authority will come out of your mouth. Utatenda mambo makubwa. Kama kivuli cha Petro kiliponya watu, hata kivuli chako kitaponya. Kanisa lako lazima lionyeshane ishara na miujiza na mambo makubwa. In the mighty name of Jesus. Wacha ujiombee wewe mwenyewe, umwambie Bwana, Bwana, umwambie Bwana, Bwana, nisitoke katika desert bure. In the mighty name of Jesus. Exchange, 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 exchange my weakness. Rapakarabo, sharaba sakaraba, repelebelebe shalaba, repelebe shakaraba, repelebe shentelemene karabo, solobo shakaraba, raparaba, repelebe, rapakaraba, repelebe shalabalaba shentalaba, repelebe shantalaba sekerebe, rapakaraba, repelebe shetalaba, rapaka, repekarobo, repekerebe, repelebe shelebe shakaraba, repeleba shanamalama selebelebe. Hallelujah, hallelujah. Wana wa Israeli wakakaa miaka 40 in the desert. Mungu alikuwa na prepare, anawa prepare kuingia Canaan. Ilikuwa ni revival yao, ilikuwa ni kutembelewa. Hata wewe utembelewe na Bwana. Mungu akuandalie njia. Mungu akuandalie njia. Rapakarabo, repelebe shalama, rapakaraba. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Leo saumu yako ndio desert yako. Majira haya ya kumtafuta Mungu ndio desert yako. Wanaomtafuta anapatikana, wanaomuita anaitika. Itia jina la Yesu. Itia jina la Yesu. Itia jina la Yesu. Wanaomlilia, wanaomlilia, wale anawasikia. Leo in the name of Jesus, tunalia mbele zako Bwana. Tunasema Bwana, kumbuka maisha yetu, kumbuka huduma za wandugu na wadada, kumbuka kanisa lako takatifu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunaomba Bwana, chochea moto, chochea moto. Na njia moja ya kuchochea moto ni kuingiza watu katika desert. Hata Daudi aliingizwa cave ya Adulam, akaingia kwenye mateso, akaingia kwenye mateso. Daudi akaingia kwenye mateso. Hata sisi, hata sisi Mungu anatusafisha, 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 anatusafisha. Daudi hangekalia kiti kabla hajapelekwa desert. Akapelekwa desert, akapelekwa kwa macave za Adulam, akapelekwa desert. Huko akakutana na Mungu. Bwana akampea nguvu kabla akuja akalia kiti cha ufalme.
Hata wewe in Jesus name utakalia kiti chako, utakalia kiti chako, utakalia kiti chako cha ufalme. Desert ni njia ya kutukalisha katika kiti. Deuteronomy chapter 8 verse 2. Mambo ya Nyakati 8 mstari wa 2. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akunyenyekeze, kukujaribu, kuyajua yaliyomo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake au sivyo. Tuendelee kidogo. Atakunyenyekeza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoyajua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe sana. Leo wandugu na wadada, Mungu hajakupelekea njia hiyo bure, anakutayarisha kwa miujiza. Haleluya. Ana deal na moyo wako na anakurilizia mana kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Nasikia kuna nguvu za Mungu na njia ya kipekee. Kama jangwa yako ni magonjwa, leo tunatangaza yamefika mwisho in Jesus name. Kama jangwa yako ni kinyumbani, tunanenea hiyo nyumba katika jina la Yesu, iwe imara katika jina la Yesu. Kama jangwa ni biashara yako, tunasema Mungu atarelease mana kutoka juu mbinguni. Haijalishi kile kimekuingiza katika jangwa, lakini utatoka pale ukiwa safi kama dhahabu inavyopitishwa kwenye moto.
Maisha ya jangwa si bure. Daudi kabla ya kuwa mfalme aliingizwa jangwa, akaingizwa katika cave ya Adulam. Jangwa ni mahali pa kuundwa na Bwana. Jangwa ni mahali pa kutayarishiwa maisha yako na Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We need to appreciate this desert life. Yes. We need to appreciate this desert life. Thank you, Jesus. Biblia inasema kwamba ni Mungu aliwapitishia katika jangwa na hakuna shetani yoyote aliyekuwa karibu nao. Ni Mungu mwenyewe. Yeye ndio aliwaongoza. Hakuna pepo iliyohusika. Deuteronomy 32, ile scripture tulianza nayo, lakini mstari wa 12 inasema ya kwamba ni Mungu alikuwa nao. Hakuna foreign god. Bwana peke yake aliwaongoza. Hapakuwa na Mungu mgeni. Leo nakuambia haki, hakuna pepo iko njiani mwako. Kama wewe ni mtakatifu wa Mungu, it doesn't matter what you are going through. Hakuna pepo yoyote ambayo inazuia uwepo wa Mungu kufanya kazi. Biblia inasema ya kwamba ni Mungu. Haleluya. Mungu alikuwa nao. Hakuna pepo. You need to be convinced hakuna pepo katika maisha yako. Amen. Hakuna pepo. Wewe tangaza hakuna pepo ndani ya maisha yako. Mungu alikuwa pamoja na Mungu yuko na wewe. Hakuna pepo katika maisha yako. Kupungukiwa si kuwa na pepo. Kama mambo yako hayaendelei si kuwa na pepo, sababu siku moja yatatendeka. In the mighty name of Jesus. Kukosa si kusema Mungu amekuachilia. Hapana, sababu Mungu ndio atafungua njia zako. Yeye ndio huachilia, kama vile anasema katika Deuteronomy, ni kama anaitwaje tai, vile anawachilia watoto wake kwa muda, alafu anawachukua. Hata wewe utachukuliwa na Bwana. Na anasema hakuna pepo. Hapana, ni Bwana peke yake. I want to show you another wonderful scripture. Isaiah 63 mstari wa 9.
Mstari wa 9. Isaiah 63 mstari wa 9. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaongoza. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Katika mateso yao. Haleluya. Hata yeye aliteseka. Nataka ujue sasa unapitia mambo magumu, Mungu anajua. Anaona kila mbinu ya shetani. Haleluya. Ndiposa anakushukishia neema. Yes. Hii scripture, wonderful scripture. Katika mateso yao yote Mungu aliumia. Haleluya. Biblia ya Kiingereza inasema, in all their distress he too was distressed, and the angel of his presence saved them. Alifinyika moyo, alisononeka, alikuwa depressed. Huu mzigo si wako peke yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Unapopita hii desert, the angel of the presence of God is with you. Hakuna wakati amekuachilia. Hata saa ile walipiga kelele sababu ya maji, wingu la Bwana lilikuwa hapo. Wakati walipiga kelele sababu ya Wafilisti, wingu la Mungu lilikuwa hapo. The presence of God. Hata wewe, the presence of God is with you. The angel of his presence. Isaiah 9 anasema nini? 91 anasema nini? Atakutumia malaika wa kuwekelea mikono, ukijikwaa usije ukaumia. Si kusema hautajikwaa, utajikwaa lakini hautaumia. Oh, I need somebody to say a better amen. God is preparing you for a great move. God is preparing you for a great move. Anakupitisha kwenye moto, utakuwa kama dhahabu. Oh, hallelujah. Danieli angekuwa mkuu kama angepitishiwa tundu la simba. Shadrach, Meshach na Abednego angekuwa wakuu kama wako ndani ya moto. Leo ninahubiria injili takatifu. Inaitwa injili ya ukweli. Inaitwa injili yote, the full gospel. Yes. Ya kwamba tunaweza pitia jangwa, lakini malaika wa Mungu hawezi kutuacha. Kwa hivyo hautakuishia jangwani. Hakuna mtu atakufia jangwani. Mbele ya kila revival, jangwa inakuwaga hapo. Hapo katikati. Hallelujah. Hallelujah. Na kila mtu atavuka yake wakati wake. Lakini malaika wa Bwana yuko pamoja na wewe. Ukiona taabu kidogo unasema malaika wa Bwana yuko na mimi. Mungu yuko pamoja na mimi. Ukisononeka moyo, ukisikia uchungu, hata Mungu mbinguni ujue anasikia uchungu. Unapopiga magoti, unamwambia Mungu asante kwa kusimama na mimi. Unasikia vile ninasikia. Mataabu hizi zote unaziona. Unasikia kile ninaona. Amini, unasikia kile ninasikia. Wandugu na wadada, hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Hatuko peke yetu. Ninaomba katika jina la Yesu, popote utakapokuwa, malaika wa Bwana utamsikia akikuzunguka. Utasikia akikubeba, akubebe juu juu, akubebe juu juu, akuvukishe katika moto, akuvukishe kwenye milima, akuvukishe kwenye mabonde. Sisi ni zaidi ya washindi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rapakarabo. Shelebelebe.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.